Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena.
Yohana 16:33, Yesu akasema, haya nimewaambia ili mpate kuwa na amani. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Washiriki wenzangu wana Kizota, wazee mlioko hapa katika umri mkubwa pamoja na changamoto ya ugonjwa, kuweni na amani katika jina la Bwana. Tunayo dhiki, jipeni moyo. Akina mama mlioko hapa mnaohangaika na maisha, familia zenu ziko mikononi mwenu, na muda mwingine waume na wanaume walioko kwenye familia wameyasahau majukumu yao. Ninawatia moyo kwa jina la Bwana, jipeni moyo, yuko anayetupigania. Natamani tuingie katika saa ya maombi. Simama pamoja nami. Wakati huo mpiga piano, ingia kwenye wimbo nambari 158. Kwa nini nasimama hapa kwa miguu miwili? Nahitaji kukutia moyo, sio mbali, sio mbali na nyumbani, sio mbali. Usihuzunike tena moyoni mwako. Ndio maana Yesu akasema, ninawaambia haya ili muweze kuwa na amani katika mioyo yenu. Na wakati wimbo tunapoenda kuimba, huu wito ni wa wale tu ambao maisha yao yeyote anajua ambacho amekuwa anakipitia moyoni mwake, amekuwa analia, wangu li hata lini Bwana jambo hili litanitoka? Imekuwa ni kilio chake maisha yake yote. Huenda imekuwa ni kilio kwa ajili ya watoto, imekuwa ni kilio kwa ajili ya familia, imekuwa ni kilio kwa sababu ya hali ya kiuchumi, imekuwa ni kilio kwa sababu ya mambo yoyote anayoyajua. Wengine katika uchumba ameshatafuta na kuhangaika, lakini haoni ramani yoyote. Na mchana wa leo anasema, Bwana, ninaitamani amani yako kwa miguu nikiwa na amani, moyo wangu usihuzunike tena. Tunapoanza kuimba huu ubeti wa kwanza na ubeti wa pili katika wimbo nambari 158, piga hatua, kwa sababu ni saa ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Liwalo na liwe, tunaachana na Bwana jioni ya leo, ninapoenda kuwaita wachungaji kwa ajili ya kuwaweka mikononi mwake. Wimbo unapoimba wewe piga hatua, kwa sababu piga hatua ni ishara ya imani kwa Mungu unayemwamini. Wimbo namba 158, umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu.
Ubeti wa tatu unasema, nikamuuliza shujaa, ndivyo alivyonitia moyo. Hata wale waliopitia maswaibu kwenye ile sura ya 5, sura ya 6 fungu la 9, waliimba wakalia kwa Bwana. Bwana aliwatia moyo. Yesu alipokuwa akilia kwa ajili ya msalaba, mambo yalipokuwa yanaonekana kuwa changamoto, Biblia inasema malaika wa Bwana walitumwa wakamtia moyo. Na shujaa alipoulizwa habari gani ya huu mwendo ninaouendea, pamoja na uaminifu wangu wote, maisha yanakwenda lakini sioni chochote. Anasema shujaa alipoulizwa, shujaa kaja akamtia moyo. Na moyo anapomtia moyo anamwambia maneno yafuatayo: shikilia mapigano, kitambo yataisha, moyoni mwako usihuzunike tena. Kazi ifanywe, fanya kwa moyo. Kwa nini tumeahidiwa tunu? Tuishapo hakika tutashinda. Kwenye ubeti wa mwisho anasema, nilipotazama sio mbali na nyumbani, sio mbali pamoja na yote, ninatazama wapendwa wanashuka kaburini, ninatazama rafiki zangu wakiugua kwa kansa, saratani imekula, hakuna chochote kilichobaki. Ninaona maumivu ndani ya moyo, ninapoona mume wangu akinitenda visivyofaa, ninapoona watoto wangu wanatoka licha ya kuwalea kwenye maadili yanayofaa, pamoja na yote ninatazama sio mbali. Na shujaa anasema, rafiki, shikilia mapigano. Na wewe uliyekuja kwenye kambi, ninakutia moyo kwa jina la Bwana, shikilia mapigano. Tunapoingia ubeti wa tatu sasa, mpiga piano, tunapomaliza tawalika hapa wachungaji, wataweka wakfu mikononi mwa Bwana, wataomba wote wawili kulingana na uongozi ambao atakutoa Pastor Donias. Lakini ubeti huo tunapoanza, tafakari maisha yako, alafu shikilia hii ahadi, usiachie, simamia hapo hapo, usiachie chochote. Yeyote aliyekabidhiwa usiachie chochote, shika sana ulicho nacho. Saa ya kusimama imara imefika.
Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena,
Kabla wachungaji hawajaanza kuomba, natamani nikupe fursa wewe peke yako hapo ulipo, macho yako yakiwa yamefumbwa, unajua unayoyapitia.
We peke yako jimwage kwa Bwana. Wachungaji kuanza kuomba, utasikia ishara tu itajulikana, na hiyo hata isikusumbue. Wewe shughulika na Bwana. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana peke yake. Ni yeye huyu peke yake aliyemwaga damu. Yeye ambaye mambo yanapokuwa magumu sana utubeba mgongoni. Nyayo zake peke yake ndio zinazoonekana. Muombe Bwana akupe uwezo wa kuvumilia, aondoe huzuni katika maisha yako. Kama ni lazima wewe kulipitia hilo unalolipitia, muombe Bwana akupe uwezo wa kustahimili. Usiache lolote, mwambie damu yake peke yake, damu yake. Na hata anapokaribia kutoka kwenye chumba cha kutuombea, bado analia kwa ajili yako, anasema damu yangu, damu yangu Yesu, damu yangu ilimwagika kwa ajili ya rafiki huyo. Sogea kwake kwa nguvu hiyo hiyo ya damu yake. Usiache lolote, we mwambie. Wengine mmekuja na ugumu hata wa kutohudhuria hili kambi, mwambie Bwana kwenye huo ugumu. Jiachie, usiogope lolote, jiachie, unajua unayapitia. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu, Yesu njoo kwetu sasa. Njoo Yesu tubariki. Njoo tubariki Mungu wetu. Njoo Yesu tubariki. Njoo Yesu. Katikati ya ugumu wa maisha tulio nao, changamoto kubwa tulizo nazo. Pastor, karibu.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante kwa sababu hata hapa unatuhudumia. Jina lako litukuzwe sana. Tumesikia neno lako ukizungumza nasi. Tunashukuru kwa sababu neno lako limeleta uponyaji katika maisha yetu. Kweli ni kwamba katikati ya mkutano wapo watu ambao wanapitia mambo ambayo hawawezi kuyaeleza. Wana furaha katika nyuso zao, lakini mioyo yao inauma mno. Moyo umebeba siri kubwa. Tunasalimiana nao kwa furaha, wanajikaza, lakini mioyo inauma. Wanajiuliza hata lini? Mbona haya yanayotendeka ni magumu kwangu? Wengine wametendewa na washiriki na washirika wenzao, wengine wametendewa na wenzi wao, wengine wametendewa na watoto wao. Wanajiuliza hata lini mambo haya yatanitoka?
Hata lini mambo haya yatakoma? Asante kwa jawabu lenye nguvu na lenye tumaini ya kwamba tutulie, bado muda kitambo tu, bado muda kitambo, huzuni zitakoma, magonjwa yatakoma, bado muda kitambo utaenda kubadilisha historia zetu, bado muda kitambo utaenda kufuta machozi yetu. Japo kuwa kwa sasa tunalia, japo kuwa kwa sasa machozi yanatoka, lakini ni kwa muda tu, kwa muda. Umetutia moyo kwa neno hilo. Tunaomba kupitia Roho Mtakatifu atusaidie kushikilia ahadi hii. Tukaze macho kukutazama wewe. Miili yetu ikiwa inauma kwa maumivu makali, mioyo yetu ikiwa inauma kwa misongo mizito, maakili zetu zitazame juu, tukuone wewe ukitutazama na ukituambia, wanangu, bado kitambo, shikilia mapigano, bado kitambo, usiachie, ukombozi wako uko karibu. Hilo ndilo tumaini letu. Tunaomba utusaidie kuwa na ujasiri katika mapito haya yanaumiza miili, yanaumiza miili hii inayoharibika, maana bado kitambo miili hii ya dhambi itatoweka, tutavaa miili mipya. Asante kwa sababu ya neno lako hili. Tunaomba litupe faraja katika mioyo yetu, na mtumishi wako anapoendelea, tunaomba utusaidie kuisikia sauti yako ikizungumza nasi kwa upole sana, ya kwamba katika haya yana mwisho, hatutahuzunika muda wote, yana mwisho, na tuendelee kushikilia ahadi hiyo hata ujapo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, mtumishi wako ameomba haja za mioyo yetu, ameziunganisha pamoja haja ya mtu mmoja mmoja ambaye yuko katikati ya mkutano huu. Pokea haja za mioyo yetu Mungu wetu na kutujibu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Ulisema yoyote mtakayoyaomba mkiamini kwa jina la Yesu Kristo mmepokea, yamekuwa yenu. Asante kwa sababu tumepokea uponyaji. Tumepokea uponyaji wa roho zetu. Tumepokea uponyaji wa magonjwa. Tumepokea uponyaji wa watoto wetu ili twende nao mbinguni. Tumepokea ahadi zote ambazo ulituahidi.
Amen.
Katika jina lako nasema ahadi za Mungu kwetu sisi tuaminio ni ndio.
Amen.
Hakuna cha kukataliwa. Na kila mmoja anayekuja mbele zako jioni ya leo akiwa na shida yake, kwa sababu ameileta kwa Yesu ambaye ndiye anayeweza kuwa suluhu ya matatizo yetu, suluhu ya shida zetu, suluhu ya magonjwa, suluhu ya magomvi yetu. Bwana, kama kuna shida imekaa mwaka mzima, tumeleta kwako jioni hii ya leo, makambi haya yakabadilishe shida hizo na kurejesha furaha katika nyumba zetu.
Amen. Amen.
Na kwa sababu hiyo Bwana, tunaweka kambi hili mikononi mwako. Wapokee watoto wako waliokuja kukulilia katika juma zima, maombi yao yakajibiwe. Kila atakayeleta ombi mbele zako likajibiwe.
Amen. Amen.
Hata kama litakuwa halijajibiwa kwa wakati aliyotaka, lakini limejibiwa. Katika saa unayotaka litajibiwa. Atashangilia furaha kuu na kulitukuza jina lako.
Amen.
Kwa hiyo tunaliweka kambi hili katika mikono yako mitakatifu, tukilikabidhi kwako Yesu, ukasimame katika kambi hii, ukaguse kila mmoja atakayekanyaga katika kambi hii, wa kiume na wa kike, vijana na watoto, wakaguswe kwa mkono wako katika kambi hili.
Amen.
Wahutubu wetu watakaokuja katika kambi hili, kwa maombi haya tunawaweka wakfu mikononi mwako.
Amen.
Wapatie neno la kuzungumza na watu wako, neno litakalogusa mioyo yetu na kuyeyusha mioyo yetu, hata ile mioyo yetu migumu isiyosikia ikayeyushwe mbele za neno lako katika makambi haya. Na mwisho wa makambi haya tukatoke tuna furaha kubwa, tukishangilia kwa majibu ya maombi yetu tuliyoyaomba kwako, kwa Kwamba tumejibiwa na hata sasa umetujibu.
Amen. Amen.
Neema yako yatosha Mungu wetu. Bariki kutano, kwani tumeomba katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Makambi mtaa wa Kizota 2026. Sasa mbona nyinyi mnasimama? Tunaanza mara ya kwanza tukiwa tumekaa. Mara ya pili tumekaa. Mara ya tatu ndio tunasimama, tunasema nitakwenda nikimsubiri nani? Na unafanya hivi. Haya, tunaanza. Makambi mtaa wa Kizota 2026. Makambi mtaa wa Kizota 2026. Makambi mtaa wa Kizota 2026. Bwana awabariki sana. Hivyo ndivyo tutakuwa tunakwenda wiki nzima katika makambi haya. Haya ni makambi ya kimataifa nani ya kipekee, na tutamwabudu Bwana. Tutakuwa na nyimbo, tutakuwa na sala, tutakuwa na maombi, tutakuwa na ibada nzuri, tutakula vyakula vya kiroho na vya kimwili, tutakuwa na jirani zetu, tutakuwa na rafiki zetu, tutakuwa na ndugu zetu, tutakuwa na wanakwaya wenzetu, tutakuwa na wageni wenzetu, tutakuwa na wachungaji wetu, tutakuwa na viongozi wetu, tutakuwa na watoto wetu, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kumuona Bwana, ya kukutana na Mungu personally, na jina la Bwana litatukuzwa sana. Kwa hiyo jitahidi sana usikose kwa wiki nzima, uje kwa wakati na uondoke kwa wakati. Ufike kwa wakati na usipoteze muda. Na hata kwaya zitakazokuwa hapa, kwa kuwa tuko live, hatutapoteza muda wala kuchelewa, maana watu wako live, wanatufuatilia online, watu wanatufuatilia hapa. Na nimeshasema ndugu zangu kwamba makambi haya ya Kizota 2026 ni makambi ya kimataifa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii tunapoelekea kwenye Divine Hour, vijana wa Kizota, kwaya Kizota mko wapi? Karibuni, karibuni mje muimbe ule wimbo wenu ule. Unaitwaje? Ni baada ya dhiki au unaitwaje? Haya, kimbia hapa haraka haraka, tutaki kupoteza muda. Kwaya ile ambayo itakuwa inachelewa, tafadhali sana, tutakuwa tukibadilisha. Hamjafika hapa, tumewaita wengine. Jitahidi basi kwaya inapokuja utafakari wewe na familia yako. Hakikisha katika makambi haya umekaa wewe na familia yako kadri inavyowezekana, na ujitahidi basi uandae sadaka yako ya shukrani kwa wale ambao bado hawajamtolea Bwana na wanaendelea kumtolea Bwana. Endelea kumtolea Bwana kama familia, kama mtu mmoja mmoja. Hata hivyo imekuwa tu ni bahati kwamba Kristo ametuweka hai.
Makambi mtaa wa Kizota 2026. Makambi mtaa wa Kizota 2026. Nimeambiwa hapa nyinyi ni wazungu. Makambi mtaa wa Kizota 2026. Kwaya karibuni. Na baada ya hapo mzee wa kanisa, viongozi watakuja kwa ajili ya matangazo.
Baada ya dhiki ulimwenguni, nitamwona Yesu Mwokozi atakapokuja kunichukua, nitakwenda naye mbinguni. Baada ya dhiki ulimwenguni, nitamwona Yesu Mwokozi atakapokuja